أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الذين كفروا وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. سيدي يا أبا عبد الله، ما خاب والله من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. ليتنا سيدي كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Katika kalima yetu ya nne na majlisi yetu ya nne katika kuzungumzia shahada na kifo cha ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
mtoto wa ami yake, mtoto wa baba yake mdogo Abu Talib, mtoto wa baba yake mdogo Abu Talib. Katika majlisi yetu hii ya leo na kalima yetu hii ya leo tutazungumzia mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa salamu za kumshukuru Jaafar bin Abi Talib. Majlisi yetu ya leo, kikao chetu cha leo, tutajikita kwenye kuzungumzia mambo ambayo Jaafar ibn Abi Talib au kwa jina jingine Jaafar at-Tayyar, bwana huyu alishukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya Tulio na mambo haya ambayo nitayataja yanatusukuma moja kwa moja, kwenye kudai, bali kwenye kuamini ya kwamba Jaafar bin Abi Talib ni katika watu waliofaulu, tena kufaulu kukubwa. Lakini si hivyo tu, Jaafar bin Abi Talib ni katika watu waliogubikwa ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibara nyingine nzuri, haya aliyoyapata Jaafar at-Tayyar na kuitwa Jaafar at-Tayyar na kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata huruma ya Allah na kufaulu kutoka kwa Mungu ni kwa sababu ya utendaji wake na ufanyaji wake mkubwa. Mwenyezi Mungu katika Suratu Ghafir aya ya 9 anatueleza, anasema, wakinge wao na mambo mabaya. Mungu nakuomba, jitahidi ya Rabb, uwakinge na madhambi, uwakinge na maasiya, uwakinge na kila aina la jambo baya. Kwa nini? Kwa sababu waman taqi sayyiati yaumaidhin fakad rahimta, yoyote ambaye kwenye maisha yake atajitahidi kupambana kuhakikisha anaacha mambo mabaya, basi Mungu mtu huyo utamrehemu. Wadhalika huwa alfawzu alazim. Kwa hivyo ukitaka kufaulu kukubwa, ukitaka rahma, huruma ya Mungu kubwa, ni kuacha sayiat, ni kuacha mambo mabaya. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe na uwezo, atupe na azma wa kuweza kuacha aina zote za mambo mabaya na mambo machafu. Ilahi amin. Sasa Jaafar at-Tayyar au Jaafar bin Abi Talib, moja ya mambo yanayomfanya kwamba tuseme ni katika watu wenye kufaulu kukubwa, mpaka Mtume kuja kumpa daraja la kwamba wewe peponi utakuwa na nini? Utakuwa na mbawa mbili ambazo unarukia. Ni kwa sababu ya kuacha kwake mabaya na mambo machafu. Naomba tusome kwa pamoja riwaya au hadithi aliyoipokea Sheikh Saduq. Sheikh Saduq ni katika maulama wetu wakubwa, na kitabu chake kinachoitwa Man la yahdhuruhu al-faqih kinahesabiwa kwa sisi Mashia ni moja kati ya vitabu vinne vya hadithi vinavyotegemewa ni Mashia. Sisi Mashia katika hadithi tunategemea vitabu vinne vikubwa. Kitabu cha kwanza ni Al-Kafi cha Sheikhul Kulaini. Kitabu cha pili ni Man la yahdhuruhu al-Faqih cha Sheikh Saduq al-Kummi. Kitabu cha tatu ni Tahdhibu Tahdhib. Kitabu cha nne ni Al-Istibsar, na hivyo vyote ni vya mwanawachuoni mkubwa na mcha Mungu mkubwa na muaminifu mkubwa Sheikh Tusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa wao wana vitabu sita vinavyojulikana kama sahihi sita, ambacho ni Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, Sunanu Nasai, Sunanu Tirmidhi, Sunanu Abu Daud na Sunanu Ibn Majah. Hivyo ndio vitabu ambavyo wao wanaviita sahihi. Sisi kitabu sahihi ni Qur'ani peke yake. Vitabu vinne vyote sio sahihi, ndani yake yako sahihi na yako dhaifu, ndani yake yako sahihi na yako batili. Ama kwa ndugu zetu Ahlu Sunna vitabu hivi ni sihah, na hususan Bukhari na Muslim wanasema ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Ala kulli hal, nirudi katika maudhui yetu. Maulaya wa Sayyidi Abu Jaafar al-Imam Muhammad bin Ali al-Baqir, Baqirul Ulumi salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema Mwenyezi Mungu alimjuza mtume wake. Mwenyezi Mungu alimletea wahyi mtume, akamwambiaje? Akamwambia, hakika mimi ninamshukuru Jaafar bin Abi Talib kwa mambo manne. Mtume akamuita Jaafar ibn Abi Talib, akamwambia, nimepewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anakushukuru wewe kwa sababu ya mambo manne. Lakini Sayyiduna Muhammad mambo haya manne alikuwa hayajui ni yapi. Faqal Jaafar at-Tayyari akasema, lau sio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa habari wewe, amekueleza mambo manne, nisingekupa habari, nisingekueleza, ingekuwa siri yangu. Mtume alipata wahyi kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia mtume, mwambie Jaafar ibn Abi Talib namshukuru kwa sababu ya mambo yake manne. Mtume akamuita Jaafar akamueleza. Jaafar akasema, lau si kwamba ni Mungu amekupa habari nisingekueleza, ingebakia kuwa siri yangu. Na hapa tunasoma darasa muhimu sana kwamba kumbe mambo ya kheri unapoyatenda jitahidi iwe siri yako, jitahidi iwe siri yako. Jitahidi unapotenda mambo mazuri yabakie unayajua wewe. Na nani wa pili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaposimama usiku, unapopata taufik, ukawa unafanya ibada za usiku, salatu laili, tahajjud, jitahidi iwe siri yako. Unapochukua mchana mzima hujamkosea Mungu, hujaangalia picha chafu kwenye simu, hujasoma meseji chafu kwenye simu, hujasimama barabarani kuwaangalia wanawake ambao hawana hijabu, hukumsengenya mtu, hukupigana na mtu, iwe siri yako. Umeota ndoto nzuri, ndoto safi kabisa, umeota umekwenda Makka, unatufu Al-Kaaba na umemuona Mtume Muhammad amesimama kando kando, anakwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu. Ndoto nzuri. Sio ukiamka unaanza kuwakusanya Wazaramu na Wanyamwezi unaanza kuwaelezea. La, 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 iwe siri yako. Sasa mwisho nawaambieni, wewe unaswali swala ya usiku kila siku, si ndio? Ha? Alafu unaanza kuwaeleza watu, mimi nashukuru Mungu bwana, mwaka wa 6 huu Ghafla unajikuta hauswali tena. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeshaingiwa ni maradhi ya riaa, na Mungu anapenda akulipe zile swala zako. Kwa hiyo anakukosesha taufik, huamki tena, ili akubakishe na thawabu. Umeona ndoto nzuri kabisa, uko usingizini, unatufu, Ahlul Baiti na Mtume Muhammad wako mbele yako. Ndoto hiyo usimweleze mtu yoyote. Mweleze nani ndoto hiyo? Wa kumweleza ndoto yako ni yule ambaye anatafsiri ndoto zako. Si kuna mtu akutafsiri ndoto zako eh? Kuna mtu unamuamini, huyu anaweza kunitafsiria ndoto zangu na kutunza siri yangu. Huyo ndiyo unamuuliza. Huyo hata ukiwa na siri yako, Shekhe, mimi nashukuru Mungu na mwaka na swali salatu laili, unaweza ukanipa dua kidogo ya kujalizia. Umenipata vizuri eh? Lakini sio mbele za gurupu la watu unaanza kuelezea ndoto ile, Mungu anakuondolea. Unaona ndoto nzuri huzioti tena, ghafla zimeondoka. Hamuoni Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa aimatina afdalu salati wassalam, alipoiona ile ndoto yake nzuri inayoishiria utume na ufalme, ha? Inayoishiria utume na ufalme, baba yake Yaquba ambaye ni mtume alimwambiaje? Usiwahadisie ndugu zako, sio watu kando. Akina nani? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Usiwaeleze ndugu yako, ibakie siri yako, ndugu zako usiwaambie. Kwa hiyo wakumweleza ibada zako, wakumweleza ndoto zako nzuri ni yule mlezi wako ambaye ndiyo anayetafsiri ndoto zako, ndiye anayekupa maelekezo. Mimi nashukuru Mungu bwana, na miaka 5 sijaacha salatu laili. Je, kuna dua yoyote labda ya kujalizia? Sawa sawa, huyo ndio wa kumweleza, lakini sio yoyote, watakuhusudu. Amuoni wanapojenga majengo wanayajengea kando kando, si ndio? Wanapiga mabati, ndivyo sivyo? Ndiyo sheria za construction, ndiyo sheria za ujenzi. Unapojenga kama hujapiga mabati unakamatwa, unapigwa faini. Ukitaka kujenga lazima upige mabati. Kwa nini? Ya kazi gani ile mabati sasa eh? Istainu ala qada'i lhawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mambo mazuri yafanyeni polepole kwa siri, kwa sababu kila mwenye neema hapendwi baba. Hapendwi kila mwenye neema, mahsud. Sasa hii ni darasa tunaisoma. Jaafaru Tayyar alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad, lau si Mungu kukupa habari mimi nisingekuambia. Haya, naomba niyasome kwa haraka haraka, muda wangu umekwisha. Jaafar anasemaje? Unajua mambo manne yapi? Jaafar anamwambia Mtume, ma sharibtu khamran qat lianni alimtu anni in sharibtuha azalat aqli. Jaafar Tayyar anamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sijawahi kunywa mvinyo, sijawahi kunywa pombe katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa najua kutoka zamani pombe inaondoa akili. Sasa mimi nitakunywaje kinywaji ambacho kinanifanya ni mwenda wazimu? Eh? Kaifa yadhhabu ila jununin man aqal, wewe una akili zako na mwenda wazimu vipi? Jaafaru Tayyar anasema sijawahi kuonja pombe, kunywa pombe hata kabla ya Uislamu sijawahi kunywa pombe. Kutoka nilitambua kwamba pombe inaondoa akili. Au mtu na akili zako eh? Jana nilikuwa nimerudi usiku, narudi nyumbani, nafika sehemu nayoingia pana mlevi. Dereva angekuwa anakwenda haraka angemgonga, anatembea barabara nzima. Sasa pesa zake ndio zimemfikisha anauawa. Angeuawa, angekuwa dereva asiyejitambua angempiga tu.
Jaafar anasema sijawahi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wama kadhibtu qat, sijawahi kuzungumza urongo hata siku moja. Kutoka siku nimetambua ukiwa muongo heshima yako inaanguka katika jamii. Naomba salawatu. Ukitaka uanguke kwenye jamii uwe muongo, mjanja mjanja, mara darasani uonekani, mara umetoroka, mara umesema hivi, mara ueleweki, unaanguka, heshima yako inaondoka. Naomba tumswalie Mtume Muhammad. Haya, alafu anasemaje? Wama zanaitu qat, na sijawahi kufanya zinaa kwenye maisha yangu hata kabla ya Uislamu. Limadha? Kutoka siku nilitambua kwamba mimi nikizini sintaziniwa. Ha? Mimi nikizini sina zina mtoto wa mtu. Wewe umezina dada ya mtu, hufi mpaka dada yako na wewe aziniwe. Ndiyo, kama tadinu tudan. Sasa ukae ukitambua. Jaafaru Tayyari anasema kutoka nimejua anasema sijawahi kuzini hata siku moja. Jingine la nne anasemaje? Anasema wama abadtu sanaman qat, na sijawahi kuabudu sanamu hata siku moja. Lianni alimtu annahu la yadhuru wala yanfa'u, kwa sababu nilikuwa najua kutoka zamani ili sanamu hili halidhuru wala halinufaishi, halisemi. Hata ukiliuliza we bwana we, liko kimya. Ukilisukuma linasukumika. Dhaufa talibu walmatlub. We unayeomba huna akili, na hicho unachokuomba nacho hakina akili. Mungu kwenye Qur'an anasemaje? Anasema hata nzi akianguka hawezi kumuondoa nzi. Yani sanamu nzi akisema anaweza kumuondoa? Hawezi. Jaafaru Tayyari anasema kutoka siku nimejua kwamba sanamu halinufaishi wala halidhuru, sijawahi kuliabudu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akachukua mkono wake mtukufu Mtume akauweka kwenye bega la Jaafar, akamwambia haqquna ala Allahi azza wa jal an yaj'ala laka janahaini tatiru bihima ma'a almalaikati fil janna. Ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa mbawa mbili ambazo unaruka nazo ndani ya pepo pamoja na malaika. Ni haki yako. Kumbe hizi ndio ibada zako, kumbe haya ndiyo mambo yako. Mungu anasema anakushukuru, ni siri yako. It is your secret, ni siri yako wewe, hakuna anayeitambua. Hujawahi kunywa pombe, hujawahi kuongea urongo, hujawahi kuzini, hujawahi kuabudu sanamu. Haqqun ala Allahi azza wa jal an yaj'ala laka janahaini tatiru bihima ma'a almalaikati fil janna. Allahumma inna nas'aluka tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa bu'da al-ma'siyah wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil-huda wal-istiqama. Saddid alsnatana bis-sawabi wal-hikma. Imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa. Tahhir butunana min al-harami wash-shubha. Ukfuf aydiyana 'ani adh-dhulmi was-sariqa. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin.